Mgeni rasmi, faida ya kuwa na bodi ya wathamini ni nyingi, lakini baadhi ya faida ambazo ni dhahiri ni kama zifuatazo. Kwanza, kulinda maslahi ya wahusika wote katika kazi za uthamini, ikijumuisha wathamini wenyewe, vile vile ikijumuisha na wadau, watu ambao wanafaidika na kazi za uthamini. Pili, ni kutoa nafasi kwa watu wote wanaopokea na wanaotumia huduma za uthamini kuwasilisha malalamiko yao endapo wana malalamiko kwa wathamini, wana malalamiko kwa kampuni za uthamini, kwa kazi yoyote ambayo wamefanya na hawaridhiki nayo au mwenendo wa wathamini. Tatu, faida ya kuwa na bodi ni kulinda taaluma yenyewe ya uthamini. Kama walivyosema mthamini mkuu wa serikali, kuna wakati watu nje ya taaluma wanaingilia profession, wanaingilia taaluma. Hivi ni wajibu wa bodi ya wasajili kuhakikisha kuwa tunalinda maslahi ya wathamini na uthamini wenyewe kama taaluma. Na tuko hapa leo katika kutimiza azma hiyo. Tunawasajili nyinyi kwa sababu tunataka kuwatambua wale tu ambao wamesajiliwa kuwa ndio wasajili halali ambao wanaruhusiwa kupractice katika Tanzania yetu.
Ndugu mwenyekiti, wote tunafahamu serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kukuza uchumi kupitia miradi ya kimkakati. Imedhamiria kuhimiza maendeleo ya viwanda na kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kushusha riba na kuwezesha vikundi vya kijamii. Thamani ya miradi hii na uwekezaji unaofanywa na wananchi vyote vinaongeza uwezo wa taifa na wananchi na mwananchi mmoja mmoja kushiriki kwenye uwekezaji mkubwa zaidi. Wakadiriaji wa thamani ya mali hizi ndio nyinyi hapa. Msipofanya vizuri, mtasababisha hasara kwa baadhi ya wahusika na hivyo kusababisha kutokufikia malengo ya taifa ama taasisi au mwekezaji mmoja mmoja. Hivyo ni matumaini yangu kuwa mafunzo mliyoyapata yatasaidia kutoa mwelekeo wa jinsi ya kutumia taaluma yenu kwa kushirikiana na taaluma nyingine za sekta ya ardhi katika uwekezaji imara nchini. Ndugu mwenyekiti, nimeongea mengi yanayogusia taaluma hii. Naagiza kuwa kwa yale mnayoweza kuyafanyia kazi kupitia mkutano huu, mkayatekeleze kwa maarifa yenu na juhudi zenu zote. Na yale ambayo yanahitaji muda, muweke mikakati mipya ya kuyatekeleza. Wananchi wa taifa hili wanataka kuinua vipato na kuondokana na umasikini kupitia rasilimali zao, hususan ardhi. Timizeni wajibu wenu kwa weledi na uadilifu kwa maendeleo ya taifa na umma kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, changamoto nyingine zinazohusu upande wetu wa serikali, sisi kama serikali tumezipokea na tutazifanyia kazi kwa kadri ya mahitaji mliyoyaainisha, ikiwemo kuwatafutia kiwanja katika eneo zuri ili muweze kujenga ofisi yenu.